Naitwa Mwalimu Yasinta Charles Mwenda, niko shule ya msingi Mwenge, halmashauri ya Nsimbo. Nimefika hapa kutatua changamoto zangu. Nilikuwa na changamoto ya madaraja ya mserereko au msawazo. Nimetatuliwa changamoto yangu bila shida. Nawashukuru wote maafisa utumishi, katibu TSC, changamoto yangu imetatuliwa papo kwa papo. Nashukuru serikali kwa kuwaleta makao makuu kuja kututatulia changamoto zetu. Ningetumia gharama kubwa kwenda kutoa taarifa huko, lakini nimetumia gharama ndogo sana. Nashukuru na chama cha CWT kwa ushirikiano wao. Nashukuru sana walimu wenzangu wote, halmashauri zote za mkoa wa Katavi, karibuni sana. Nsimbo wa Nsimbo hasa, karibuni sana. Zoezi ni endelevu mpaka kesho, karibuni sana. Changamoto zinatatuliwa papo kwa hapo. Asanteni.
Pengine labda ulipokuja mapokezi ulimepokelewaje na mpaka tatizo lako kuisha? Yaani umepitia hatua gani au umetumia muda gani tatizo lako kuisha?
Mapokezi, nimefika, nimepokelewa, nimejihuzurisha vizuri, mapokezi mazuri, nimekaa kwa muda mfupi, tumeelekezwa maelekezo wa kutoka halmashauri mbalimbali, wamepangwa kimakundi kutoka wageni wetu hao wamepangwa kimakundi, ukiwa na changamoto waone fungu fulani. Kwa nimepokelewa bila shida kwa haraka na nikatatuliwa changamoto yangu.
Na walipokujuza wale wa kutoka makao makuu utumishi, wamekwambia changamoto kubwa ilikuwa nini mpaka ilikwamisha wewe kuseleleka kama walimu wengine?
Changamoto haikuwa kubwa sana, nafikiri ni mambo madogo yamesharekebishika.
Kwa hiyo mwezi huu unaokuja mshahara tunategemea mabadiliko kwako Mwalimu Mwenda.
Tunategemea mabadiliko. Nina imani kwa sababu kliniki ya matatizo ya walimu imefika mkoa wa Katavi. Sina hofu.
Na unadhani matokeo yanaweza kuwa nini baada ya walimu kutatuliwa changamoto zao? Matokeo yanaweza kuwaje labda kuanzia ngazi za shule mpaka mkoa wetu wa Katavi?
Matokeo yatakuwa chanya.
Tutegemee nini?
Tutegemea matokeo chanya mazuri.
Okay, basi nakushukuru sana Mwalimu Mwenda, wasalimie Nsimbo.
Asante, karibu.